Dr. Kakurwa Ali alisema siwezi kushiriki mjadala na Tundu Lissu. Kwa nini inakuwa hivyo? Watu wakisema bwana Lissu huyu hapa, hata kama mtu unasema huyu ana uwezo wa kuzungumza na Lissu, wanajichomoa. Shida ni nini? Kwa nini unadhani watu wengi hawatamani kukaa sana kwenye jukwaa moja na wewe? Iko shida kwako labda?
Kaka Alois, ukiniuliza swali la aina hiyo unanionea. Kwa sababu sio Dr. Bashiru Ali au wengine waliojichomoa kwenye interview pamoja na mimi ambao wamewahi kuniambia sababu za kukimbia mjadala. Majibu sahihi ya swali hilo yalipaswa yapatikane kwa kina Bashiru Ali. Mimi sana sana nitakuwa na hisihisi tu labda ni kwa sababu hii au ile. Sasa tu mambo ya kukisia sio mazuri.
Sio mazuri. Nashukuru sana.
Wajibu wao.
Kwa nini huwa hawataki kukaa meza moja?
Yes.
Mimi nashukuru sana na
Wakati actually na unaweza ukauliza ukawauliza vizuri tu. Nyie watu wa Star TV mmekuwa sio wema sana kwangu. Mara ya mwisho nimeapia kwenye kipindi Star TV niliapia mwezi Februari kama sikosei mwaka 2016, miaka 8 iliyopita. Ukiangalia mtandaoni utakuta niliapia na Nape Nnauye.
Nape Moses na wewe.
Kwa hiyo kuna wana CCM ambao hawaniogopi. Sasa hao wanaoniogopa wanatakiwa uwaulize, mnamuogopa, mbona Nape hakumuogopa walipokutana naye miaka ile?
Nakumbuka hiyo interview alifanya Joyce Mwakalinga wakati ule.
Yes. Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Naona kuna msiba mkubwa kidogo wa kuondokewa na Edward Lowassa, mtu aliyegombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2015. Lakini mtu anaweza kukuuliza Mheshimiwa Lissu, kwa ufupi, Lowassa alikuwa labeled wakati fulani na akajiuzuru mwaka 2008.
Yes.
Ukiwa bungeni na mliongoza kidogo wakati ule bunge la tisa.
Sikuwa bungeni, nilikuwa sijaingia bado.
Ilikuwa bunge la tisa.
Ilikuwa bunge la 9.
Bunge la tisa, sahihi. Lakini ilionekana watu walikuwa wakizungumza kwamba Richmond wakati ule, vita vuta ni kuvuta wakati ule, wapo wengine walimshambulia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wapo wengine walishambulia ndani ya CCM alivyohama mwaka 2020. Leo tunajaribu kuwaona watu wakisema alikuwa mtu mwema, mtu muungwana. Ile records pia haikuwa kwenda sana mahakamani. Nikikuuliza leo, umma unapaswa kubeba records gani kwa maneno yaliyopakwa, ili kabla hawajamzika waweke record sawa? Kama alikuwa muungwana waendelee kusema muungwana, kama kuwa mwizi waseme hakuwa mwizi, kama alikuwa mtu safi waseme akiwa safi, ili angalau umma na wanafunzi na taifa lisiweke records kwa kitu ambacho watu hawakuwahi kumpeleka mahakamani. Karibu sana. Kwa maneno mafupi unaweza ukasema nini?
Nafikiri ni vigumu kwanza kusema kwa maneno mafupi, kwa sababu yale maneno yalikuwa mengi sana.
Karibu sana.
Katika kujibu swali lako, naomba ufahamu kwamba katika hayo maneno mengi yaliyosemwa kuna ambayo niliyasema mimi mwenyewe. Mwaka 2007 tulipotangaza orodha ya mafisadi, nafikiri masahibu ya Lowassa yalianzia kwenye orodha ya mafisadi. Mkifact check pengine mtaona. Yalianzia kwenye orodha ya mafisadi. Kwenye orodha ya mafisadi mimi ndiye mwandishi wa orodha ya mafisadi. Na tuliisoma mimi na Dr. Slaa, wakati huo katibu mkuu wa Chadema, Kwenye ule mkutano wa Mwembe Yanga.
Yanga.
Lakini nimeiandika mimi. Nimemaliza kuiandika, nimetoka hapo nimekwenda Mwembe Yanga, tukasimama na Dr. Slaa tukaisoma. Na kwenye orodha ya mafisadi ina majina 11. Jina la Edward Ngoyai Lowassa ni la 9. La 9. La 10 ni la Rais mstaafu Benjamin Mkapa. La 11 ni la Jakaya Kikwete, alikuwa rais wakati huo. Kwa hiyo mimi ndiye niliyemtaja, niliyemwandika kwenye orodha ya mafisadi.
Edward Lowassa,
Of course tulishirikiana na watu walitoa mawazo na nini. Kilichokuwa kimetokea wakati ule, kulikuwa na huu mgogoro mkubwa wa Richmond ambao kwa kila aliyeuangalia, ikiwemo kamati teule ya bunge la wakati huo ikiongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe, walimtaja Mheshimiwa Lowassa kuhusika katika maamuzi ya Richmond.
Mheshimiwa Lowassa,
Sasa kwenye taarifa ya Dr. Mwakyembe, kwenye taarifa ya kamati teule ya bunge, kamati ilisema hivi: makosa ya Lowassa. Makosa ya Lowassa ilikuwa kushindwa kusimamia, yeye kama waziri mkuu, yalikuwa kushindwa kusimamia watendaji wa serikali waliokuwa chini yake ambao walifanya makosa yaliyotuingiza katika hiyo hasara kubwa ya hii kampuni hewa ya Richmond.
Chema,
Na walitajwa mle. Kwa kadri ninavyokumbuka, majina yaliyotajwa ambayo kamati ya Mwakyembe ilipendekeza sio tu wafukuzwe kazi bali washtakiwe kwa jinai kwa matumizi mabaya ya madaraka. Ilimtaja waziri wa nishati wakati huo Dr. Ibrahimu Msabaha, amefariki juzi. Ikamtaja aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya TANESCO Balozi Fulgence Kazaura, kama sikosei. Za kipindi fulani alikuwa katibu mkuu wa East African Community. Ikamtaja kamishna wa nishati Bashir Mrindoko na mtu mwingine wa nne na msahau jina. Ikasema hawa ndio waliofanya makosa ya jinai ya matumizi ya nini ya mabaya madaraka, ufisadi. Na kosa la waziri mkuu Lowassa lilikuwa ni kushindwa kuwasimamia. Ipo kwenye taarifa ya kamati teule ya Mwakyembe. Na sisi, mimi nilipokuwa naandika orodha ya mafisadi nilisema maneno hayo.
mafisadi.
Tunamuingiza kwenye orodha kwa sababu hii habari ya nini ya Richmond kwanza ni uamuzi wa serikali yote, uamuzi wa baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri mwenyekiti wake ni rais, wa chini yake ni waziri mkuu, na waziri mkuu ni kiongozi wa serikali. Kwa kama kuna maamuzi yamefanyika mabaya ya kifisadi, anahusika nayo, hata kama hakufaidika binafsi, hata kama hawezi kuwajibika kijinai, anawajibika kisiasa. Na ndicho kilichomfukuzisha uwaziri mkuu. Na jana au juzi nimeona interview yake na Tido Mhando akisema hivyo.
Nilijiuzulu kwa sababu kama waziri mkuu makosa yalifanywa na watu niliokuwa nawasimamia na kwa niliwajibika kisiasa.
Okay. Sawa, ni hayo maelezo kuhusu Edward Lowassa, japo kuna maswali juu ya maelezo haya.
Ni sawa sawa tu, ni sawa sawa tu, ndio.
Kuna maswali juu ya maelezo haya. Pamoja na kwamba mliandika kwamba orodha ya wale mafisadi.
Yes.
Tukiachana na masuala ya legality, tuzungumzie legitimacy.
Yes.
2015 chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilimchukua
Mhm. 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 Mhm.
bila kujali ile legitimacy, political legitimacy, achana na legality, kwa sababu hakuna mtu aliyempeleka mahakamani, hakuna chombo kilichomtuhumu na moja kwa moja kwamba sasa wewe Edward Ngoyai Lowassa kwa kweli ulitumia madaraka yako vibaya na wewe ni fisadi, ukitoa nje ile kamati.
Mhm. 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 Mm.
Mnasemaje juu ya legitimacy? Nyinyi watu waliwaambia, mmepata wapi uhalali kwa mtu mliyemtaja kama fisadi kwenye orodha yenu kugombea nafasi ya urais?
Mhm. Mhm. Kwanza nizungumze hilo swala la kuto kupelekwa mahakamani. Kwa msingi tu wa taarifa ya kamati teule ambayo ilisema kwamba makosa yake ni kuto kuwasimamia watendaji wake.
Watendaji wake.
Huwezi ukatengeneza kesi ya jinai kwa msingi huo, kwa sababu hakuna kosa la jinai pale. Ni kosa la kisiasa ambalo uwajibikaji wake ni wa kisiasa.
Ndio maana nikajaribu kulisema kwamba legitimacy ni kuwajibika.
Wale ambao kamati ilipendekeza wachukuliwe hatua za kijinai, hata wao hawakuchukuliwa hatua za kijinai, kwa sababu kwa mfumo wetu wa sheria, mtu mwenye mamlaka ya kufungua na kuendesha kesi za jinai ni mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, DPP. DPP ndio anayeamua nani apelekwe mahakamani na nani asipelekwe mahakamani. Kwa hiyo the fact kwamba hawakupelekwa mahakamani, hakuna aliyepelekwa mahakamani, haina maana kwamba hakukuwa na makosa ya kuwapeleka mahakamani. Ni kwamba tu huyu DPP aliamua kwamba hatawapeleka mahakamani kwa sababu anazozijua yeye na ambazo hajawahi kuzielezea mahali popote kwa kadri ninavyofahamu mimi. Sasa nirudi kwenye swali lako la sisi na Lowassa mwaka 2015.
Na bahati nzuri kwenye maelezo yako umezungumza zaidi kuhusu pia ilikuwa jambo limekaa linaweza kuwajibika kisiasa.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa unaeleza kwa nini mlimtumia 2020 pamoja na kwamba mliandika orodha ile, liambatane na kauli yako kwa maana ya rekodi iwekwe vipi, rekodi iwekwe vipi, mlimuonea ama kumwandikia orodha ile au mtamke nini ili macho ya Tanzania kuangalia.
Mm-hmm. Sawa tu. Sawa tu. Sawa tu. Sawa tu. Sawa tu.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa tu. Kwanza niseme nimekuambia mimi ndiye niliyeandika orodha ya mafisadi. Mimi ndio niliyemuingiza kwenye orodha ya mafisadi kwa mkono wangu. Nilikosea? Sidhani. Kwa sababu nilichokisema kilikuwa na ushahidi wa taarifa ya kamati ya Mwakyembe. Unanifahamu? Kamati ya Mwakyembe ndiye iliyosema amekosa. Unanifahamu? Amekosa kwa namna ambayo walielezea. Anatakiwa kuwajibika. Kamati ya Mwakyembe ilipendekeza kwamba awajibike kwa kujiuzulu waziri mkuu. Mwakyembe alitumia neno fulani, ajifikirie kama bado anastahili kuendelea kuwa waziri mkuu, kitu kama hicho.
Nafasi ile.
Lakini kamati ya Mwakyembe ilipendekeza hivyo, na alijiuzulu kwa mahojiano ambayo yamerushwa, nimeyaona juzi, ya yeye na Tido Mhando. Amekiri kwamba alijiuzulu kwa sababu kulifanyika makosa serikalini, katika serikali ambayo alikuwa anaiongoza kama waziri mkuu.
Aliwajibika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nitasema nilimuonea wapi? Hayo maneno nitayageuzaje? Maneno niliyoyaandika kutokana na ushahidi huu ambao nimeusema. Sijawahi kuyageuza. Wakati nafanya naye kampeni, niliaddress nafikiri kipindi fulani kwenye mkutano wa hadhara Morogoro mjini, uwanja wa ndege, mahali panaitwa uwanja wa ndege Morogoro. Wakati anagombea nilisema mimi ndiye niliyeandika, na nilikuwa na nakala ya kamati ya taarifa ya kamati ya Mwakyembe, na nikawasomea kamati ilivyosema. Kwa hakuna cha kubadilisha, hakuna cha kusema, hakuna cha kujutia. Kilichotokea kilitokea, kimekuwa recorded, kilichunguzwa, unaelewa?
Kitasalia kuwa hivyo.
Ni sehemu ya rekodi ya historia ya Edward Ngoyai Lowassa.
Kwa hiyo kwa kauli yako hiyo record ibaki hivyo ilivyo.
Hakuna anayeweza kuibadilisha. Hata tukijaribu leo, kamati ya Mwakyembe haikusema hivyo. Hakuna maandishi yanayosema hivyo.
Sasa mtu ambaye alitajwa anayeweza kufanya destruction namna ile kwa madaraka yake ya nchi, mliwezaje nyinyi kutaka kumkabidhi nchi mtu ambaye alikuwa wana hofu anaweza kutuharibia taifa? Nyinyi mlipataje legitimacy hiyo, political legitimacy?
Ndio hiyo
Sasa karibu sana.
nataka nizungumzie hiyo. Kumbuka kufikia 2015 ilishakuwa miaka 7 tangu ajiuzulu uwaziri mkuu.
2008 15, miaka 7.
2018 mpaka 2015.
Mpaka 7. Sahihi, miaka 7.
Miaka 7 ilishapita akiwa sio waziri mkuu, akiwa mbunge. Mimi nilikuwa naye bungeni 2010 mpaka 2015. Unanifahamu? Na katika kipindi hicho cha miaka 7
Pole sana.
samahani. Katika hicho samahani kidogo.
Pole sana.
Katika hicho kipindi cha miaka 7 akiwa na hilo wingu la Richmond kwenye kichwa chake, ukweli ni kwamba ushawishi wake wa kisiasa uliongezeka kuliko alivyokuwa waziri mkuu, na akiwa kabla hajawa waziri mkuu, akiwa waziri katika hizo wizara zingine. Political influence yake iliongezeka sana. Sasa ukiwa kwenye siasa za kiuchaguzi, unapoenda kwenye uchaguzi lazima ujiulize, huu uwanja wa kisiasa ukoje na una wachezaji wa aina gani? Uwanja wenyewe ukoje na wachezaji wake ni kina nani na wakoje? Tulifanya utafiti, tuliajiri kampuni ya wataalamu wa kimataifa wa masuala ya uchaguzi, hawa wanaofanya political polling, wanaofanya opinion surveys kwenye masuala ya uchaguzi. Tukawalipa hela nyingi sana. Marekani, kulikuwa na mmoja mwa Australia, Uingereza, watu ambao wamefanya hizi kazi kwenye chaguzi za kimataifa Ulaya kwao na kwingineko na Marekani. Tukawaambia hivi, hebu tunaomba mtufanyie kazi, mtuambie katika siasa za Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa 2015 uwanja ukoje na wachezaji wakoje. Tuliwaambia waangalie ni mambo gani ambayo Watanzania wanayaona kama mambo muhimu katika uchaguzi unaokuja, na ni wanasiasa gani wanaowafikiria kuwa watu wanaoweza kutatua Matatizo yao, hayo maswala yanayowatatiza, hayo maswala wanayoyaona ni maswala muhimu. Wakatuambia tutakutana baada ya miezi mitatu au minne hivi. Msituambie, msituulize tutafanyaje kazi zetu, nyie tutakutana tutakapowaletea taarifa yetu. Wakafanya uchunguzi, wakafanya opinion survey kwa walivyoona wao, kwa utaalamu wao. Sasa katika maswala ambayo Watanzania walikuwa wanayaona muhimu, swala la ufisadi ambalo tulikuwa tumelimshikia sana bango Lowassa na wana CCM wenzake kwa muda mrefu, nakumbuka ile bunge la tisa. Katika maswala ambayo walisema haya ni mambo yanayowatatiza Watanzania, maswala ya ufisadi yalikuwa namba 8, namba 8 au 9. Halikuwa la kwanza, halikuwa la pili, halikuwa la tano, halikuwa la sita, lilikuwa la 8 au 9. Na hiyo ikatuambia Watanzania hawatapiga kura kwenye ajenda ya ufisadi. Watapiga kura kwenye hizi issues hizi zingine, hizi ya kwanza, ya pili, ya ngapi, ya ngapi, ya ngapi. Kumbuka nimesema tuliwaambia waangalie wachezaji ni kina nani. Kwa waliangalia wanasiasa kadhaa, wale wote waliokuwa maarufu kipindi hicho unaoweza kuwafikiria wewe. Mimi sikuwepo, lakini Dr. Slaa, Mheshimiwa Mbowe, wanasiasa wa CCM, kina Membe, Lowassa mwenyewe na wengineo walifanya, kina Profesa Lipumba, walifanya opinion survey juu ya viongozi ambao wanaweza wakagombea urais na wakachagulika. Katika ile utafiti wao, jina lililojitokeza juu kuliko mengine yote ni jina la Edward Ngoyai Lowassa. Navyokumbuka ile taarifa ilisema Lowassa ana 18% ya kura za Watanzania popote atakaposimamia. Akisimama kwa CCM, ukichukua zile kura zinazotokana na CCM na pesa zake na serikali yake na tume yake ya uchaguzi na nini na nini na nini, bado kuna additional 18% ya watu ambao watapiga kura kwa sababu mgombea ni Edward Ngoyai Lowassa. Akienda Chadema, akienda chama kingine chochote, anapeleka mtaji wa 18%. Wengine wote hawakumkaribia, aliwapita wengine wote by 18%, full 18% wa CCM, wa Chadema na wengineo. Unanifahamu?
Okay.
Wakati huo tunasikia, manake kuna mambo yanaendelea nchini, sio?
Sawa.
Tukiweka sikio chini hivi tunasikia miungurumo ndani ya CCM. Tunasikia wana CCM na viongozi wao kina Kikwete fanya kampeni Lowassa asiwe mgombea. Na haikuanza 2015, 2014 wakati wa bunge la katiba, tukiwa bungeni, kuna mtu ambaye alikuwa kila akisimama anapewa nafasi ya kuzungumza na Spika Sitta. Spika Sitta alikuwa mwenyekiti wa bunge maalum kama unakumbuka. Rais Samia alikuwa makamu wake. Kila akimsimamisha Paul Makonda, alikuwa mjumbe wa bunge la katiba. Kazi ya Makonda ilikuwa kumtrash Edward Ngoyai Lowassa.
Kwa kulikuwa na vita kubwa ambayo ilikuwa wala haikuwa siri sana, dhidi ndani ya CCM dhidi ya Edward Ngoyai Lowassa.
Okay.
Kwa tulipopata ile nani, tukakaa tukashauriana, sasa huyu mtu ana forget about orodha ya mafisadi. Hawa Tanzania hawa wanaamini kwamba ndiye masiha wao.
Lakini Mheshimiwa Lissu pamoja na
Kwa hiyo ngoja nimalizie. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo nani mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye chama chake, alikuwa approached.
Kwa mkamchukua mkaja naye huku.
Alikuwa approached, alifuatwa na mazungumzo yakafanyika na akakubali akaja kwetu.
Okay. Yakafika.
Sasa swali ni hili, tulikosea kiasi gani? Tulikosea kiasi gani? Na jibu lake kwangu mimi, jibu lake ni rahisi sana. Tuangalie uchaguzi wa 2015 na kampeni zake na matokeo yake, halafu tumhukumu Edward Ngoyai Lowassa. Mtu hukumu Chadema kwa kumweka Edward Ngoyai Lowassa kuwa mgombea wake. Kwenye uchaguzi ule, kwenye kura za urais alipata zaidi ya kura milioni 6. Alipata nearly 40% ya kura.
Okay. Sawa.
Kwenye ubunge alikuwa mgombea wa Chadema, lakini kulikuwa na Ukawa. Kwa mara ya kwanza idadi ya wabunge wa upinzani bungeni ilifikia 117, ilikuwa takriban asilimia 28 au 29 30 ya wabunge wote.
Asante sana. Kwa maana
Hiyo performance peke yake ilikuwa haijawahi kutokea kabla.
Ni sawa na ndio maana swali la msingi nimetamani sana na maelezo hayo, ndio maana nimetulia yasikike ili nione nachokiuliza Mheshimiwa Lissu ni legitimacy ile sasa kwamba tuliona Chama cha Demokrasia cha Maendeleo Chadema, lipo kundi jingine la mfano kama Dr.
Yes. Yes. Kwa hiyo yes.
Slaa, yeye alimeguka kabisa wakati ule, na kwa maana limeguka akisema kwamba siwezi kukubaliana na hiki kitu kwa sababu mimi jana nimesema njano, inawezaje leo nikasema blue?
Yes. Amina. Amina.
Lakini wakati huo huo watu wanakijua Chama cha Demokrasia na Maendeleo dhidi ya ajenda zake.
Amina. Yes.
Swali la msingi kwenu, jambo lipi lina maana? Nikiwa mimi na ushawishi kwenye jamii lakini mwizi au nina tuhuma za ufisadi, kwenu sio ajenda ya msingi, ila kama ninaweza kuwaletea wabunge 200 nadhani ni jambo ambalo unaweza kulichukua kwa maadili, wala sio jambo la msingi sana, sio?
Amina, umeuliza swali zuri. Kwanza nianze na hilo la Dr. Slaa na kumeguka kwake. Sio kweli kwamba Dr. Slaa alimeguka kwa sababu ya Lowassa kuwa mgombea urais wa Chadema. Sio kweli. Licha yeye kusema hivyo, lakini sio kweli. Na sio kweli kwa sababu kuna kitu nimekisema mimi binafsi mara kadhaa hakijawahi kujibiwa na Dr. Slaa mwenyewe wala mtu mwingine yeyote. Nani aliyemleta Edward Ngoyai Lowassa Chadema? Navyofahamu mimi, mtu aliyeanzisha hii ajenda na mtu aliyeongoza vikao vyote vya timu ya Chadema na Edward Ngoyai Lowassa na watu wake alikuwa Dr. Slaa.
Ni alifuata utafiti ama ni maoni binafsi ambao mlikuwa mmezungumza?
Alifuata utafiti. Ndio.
Naomba hilo swali tuliweke hivi.
Kumbuka alikuwa katibu mkuu. Huu utafiti naozungumza unakwenda kwa ofisi gani kwanza kabla wengine sisi hatujafanya nini?
Ofisi ya katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa shule.
Hatujausikia. Unaenda ofisi ya katibu mkuu. Mimi nafikiri, mimi binafsi nafikiri nilikuwa mtu wa mwisho kujua mambo haya. Mimi mwenyewe. Na mtu aliyenijulisha haya siku moja kabla Lowassa hajaingia Chadema, Dr. Slaa mwenyewe.
Naomba tukomee hapo.
Sasa
Tukomee hapo kwenye kwa maana umesema kuna swali, umesema kuna kitu kimezibwa.
nayasema haya na
Maana yake Dr. Slaa hapa anapaswa kujibu hicho, sio? Ili tuweze kunani.
oh yes.
Kwa pamoja na hayo.
Oh yes, lakini sio Dr. Slaa peke yake na viongozi wengine wa chama waliokuwepo, kwa sababu haya mambo hayakuwa siri ya watu wawili. Haya mambo yaliletwa kwenye kamati kuu ya chama.
Mimi nakushukuru sana.
Kulikuwa na timu ya negotiators. Kulikuwa katika timu ya majadiliano watu ambao unaweza ukawauliza hata kesho. Benson Kigaila leo ni naibu katibu mkuu wa chama. Mrema, John Mrema, mkurugenzi wa kitu fulani makao makuu.
Asante sana Mheshimiwa Lissu.
Unanifahamu?
Na asante sana. Nataka niende kwenye jambo jingine. Lakini nachoweza kusema katika hilo.
Yes. Kwa hiyo ni hivi.
Kwa hiyo kwa ujumla ama kwa ufupi kwako ndio.
Yes. Swali lako sasa. Kwa swali hilo la pili kwamba kwa hiyo nyie mtachukua hata
Swala la mimi nikiwa jambazi, as long as naweza kuwaletea kura nyingi, issue ya maadili ya ama miiko ya uongozi is not an issue kwa Chama cha Demokrasia na
It is a major issue.
Ingelikuwa ni major issue, kwa nini orodha ile na kamati imetuhumu msinge mreject huyu?
Ngoja niseme kwenye hilo kwa sababu ni swala muhimu. Na ni swala muhimu kwa sababu ndio maana unaliuliza miaka mingapi baada ya mambo haya kufanyika. Edward Lowassa alilipia madhambi yake. Alijiuzulu waziri mkuu.
Kwa alipata moja kwa moja legitimacy pale.
Ukijiuzulu, ukiadhibiwa kwa makosa uliyofanya, utaendelea kuadhibiwa milele. Utaendelea kuadhibiwa milele. Ukitubu dhambi zako. Sisi Wakristo tunafanya kitubio. Umeenda kwa padre, umefanya sala ya kitubio, umefanya maungamo, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, ukasamehewa, bado unaendelea na hizo dhambi.
Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mimi nime issue tena, sio ulipigwa risasi kwangu.
Yes. Yes.
Issue sio ulijeruhiwa tena. Mabishano makubwa yapo, ni nani alikujeruhi?
Yes.
Ni nani alikushambulia?
Yes.
Hiyo ndio mjadala mkubwa. Hakuna mashaka wala wasiwasi kwamba ulipigwa risasi.
Yes.
Tulikuona hospitali na ripoti tuliziona. It's not an issue, na sio mjadala wa msingi. Mjadala wa msingi ni nani alikushambulia. Iko gizani hiyo, kaa gizani. Umetuhumu vyombo vya dola mara nyingi havichukui hatua.
Yes.
Na umejaribu kuenda kwenye majukwaa mbali zaidi ukiwataja pia baadhi ya watu ambao unadhani walihusika.
Walihusika. Sio nadhani, nafikiri endelea, endelea.
Naomba nimalize swali. Natumia nadhani kwa sababu wewe ni mwanasheria na ili tupate uhalali huo lazima tuwe na evidence sisi.
Yes, yes.
Kwa hiyo ndio maana natumia neno nadhani kwa sababu hakuna eneo lolote nje ya we ni victims, we ni victims but wewe ni mwanasheria.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye masheria mara nyingi victim anaweza kujipendelea pia.
Yes.
Anaweza kujipendelea kwamba mimi nimeonewa.
Yes.
Kwa sababu ndio maana najaribu kuliweka katika mazingira hayo.
Yes.
Pamoja na kwamba una hofu, una wasiwasi na kwamba vyombo vya dola vimejaa hofu kuchunguza jambo lile, ziko kimya. Lakini sheria zetu zinaweza kwa uwezo wako, wanasheria wako, ubebevu wako, mtu anaweza kufanya private prosecution. Labda watu wanajiuliza kwa nini Tundu Antipas Lissu pamoja na kudhani kwamba vyombo haviwezi kumtendea haki kwa maana ya polisi ambao kujichunguza wenyewe, iko nafasi ya kutumia sheria yeye kama mwanasheria, angalau wapo watu amewataja, awafungulie kesi, awashtaki, kwa sababu kwenye sheria zetu iko mtu anaweza kufanya private prosecutions.
Yes. Yes. Yes.
Umewahi kujaribu kufanya hivyo angalau kwa kutumia ubobevu wako wa kisheria? Swali la kwanza.
Yes.
B, kipo kitu kinaitwa Judicial Commission of Inquiry. Unaweza tume ya kiuchunguzi ya kimahakama. Kwa maana yake ni kwamba hauzuiwi pia. Labda umewahi pia kudhani pamoja na mazingira haya magumu, iko tume ya kiuchunguzi ya kimahakama, naweza kutumia hii loophole kuitaka kwa ubobevu wangu wa kisheria ioperate independently, mimi nitendewe haki. Umewahi kujaribu vyote hivyo viwili kwa kutumia ubobevu wako wa kisheria kama vyombo huviamini? Maana loophole ya kisheria inakupa room ya kufanya private prosecutions.
Amin.
Karibu sana mheshimiwa.
Amen.
Umewahi kujaribu?
Kuwa mwanasheria mbobevu sio kuwa sawa na Yesu ambaye anaweza akageuza maji kuwa mvinyo au akageuza mfu kuwa mtu hai au kutembea kwenye maji. Hakuna miujiza kwenye sheria, hakuna miujiza.
Miujiza.
Sijafanya yote hayo mawili kwa sababu actually, kwa sababu mimi najua sheria za Tanzania, sio kwa sababu nilisahau. Na katika ujuaji wangu wa sheria za Tanzania ninafahamu kuna mambo hayawezekani, hayawezekani kabisa
Kwa sheria ama kwa hisia zako.
kwa sheria za Tanzania hayawezekani kwa sheria na practice, kwa sababu usiangalie msahafu peke yake, angalia vile vile huo msahafu unatumiwaje. Nizungumzie hii ya private prosecution. Kwenye sheria yetu ya mwenendo wa jinai ni kweli kuna nafasi ya mtu binafsi kuendesha mashtaka ya jinai. Katika historia yetu yote, hiyo sheria imekuwepo miaka mingi sana. Katika sheria yetu, katika miaka yetu yote yote, haijawahi kutokea mtu yeyote binafsi amefungua mashtaka kama private prosecutor akaendesha kesi mpaka mwisho. Haijawahi kutokea kabisa, na haijawahi kutokea sio kwa sababu hakuna watu wanaojua utaratibu huo, ni kwa sababu haiwezekani. Na haiwezekani kwa sababu kwenye sheria hiyo hiyo, sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa jinai inasema hivi: wewe kwanza, wewe unayetaka kuwa private prosecutor, ili ufungue kesi lazima kwanza upate ruhusa ya mahakama. Ruhusa ya mahakama unaweza ukaipata, inaweza kupatikana, lakini sheria inasema baada ya hapo ukishaifungua, mkurugenzi wa mashtaka ya jinai DPP anaweza akaichukua kesi yako, na akishaichukua, hakuifungua yeye, lakini anaweza kuichukua, na akishaichukua anaweza akaifuta vile vile. Juzi juzi hapa kuna watu walifungua nini?
Kesi Madeleka, wakili Madeleka.
Peter Madeleka, yes.
Kwenye issue ya Gekul pa.
Kulikuwa na kesi ya nani? DPP kafanyaje? Kaichukua. Yeye hakutaka kumshtaki Madeleka, nani, Pauline Gekul. DPP mwendesha mashtaka wa serikali hakutaka. Peter Madeleka ameenda ameomba mahakama imruhusu afungue private prosecution. Mahakama imemruhusu. Halafu DPP ambaye hakutaka kufungua ile kesi amekuja kwa kutumia sheria hiyo hiyo akaichukua hiyo kesi alafu akaifuta.
Mheshimiwa Lissu, kwenye hayo hayo, karibu sana, malizia.
Unanifahamu? Ngoja nimalizie.
Malizia mheshimiwa.
Sasa sio ya Madeleka peke yake. Manake nyie ni vijana mnaweza msifahamu historia ya nchi hii. Zamani kulikuwa na mbunge maarufu sana wa Mbarali anaitwa Kanali Edmund Mjengwa.
Unanifahamu? Watu wa Mbarali wameanzisha mfuko wa elimu, wamechangishana all over, wametengeneza pesa, wanataka wajenge mashule kwenye jimbo lao. Mbunge wao akasema nikabidhini mimi ndio nitazisimamia vizuri, akazila. Watu wakapeleka kesi kwa DPP, kwa polisi, jamani, mbunge ameiba hela zetu za mfuko wetu wa elimu wa jimbo, mshughulikieni. Polisi hawakutaka. Wakaenda kwa DPP, DPP hakutaka. Wale wananchi, kuna mtu akawaambia tafuteni wakili afanye nini, awaendeshee kesi binafsi. Wakamfuata wakili mmoja alikuwa maarufu sana miaka ya ujana wangu, anaitwa John Mwale, alikuwa anafanyia kazi Arusha. John Mwale akawaambia, tunaweza tukafungua kesi. Wakaenda mahakamani, wakaomba mahakama ya waruhusu, wakaruhusiwa na mahakama, wakafungua kesi. DPP aliyekataa akaja akasema na mamlaka ya kufanya nini, ya kuichukua hii kesi, akaichukua akaifuta.
Mheshimiwa Lissu, pamoja na maelezo haya maridhawa juu ya mifano hiyo, malizia hiyo mifano hiyo.
Sasa nataka nimalizie. Nimekwambia sijafanya hivyo kwa sababu
Unazungumzia records za nyuma.
yes, nazungumzia sheria yenyewe ilivyo na matatizo yake.
Lakini hakuna mashaka Mheshimiwa Lissu kwamba sheria inakupa nafasi hii.
Inanipa nafasi, inaonekana kama inanipa nafasi, lakini usisome hiyo inayoonekana kama inanipa nafasi ukaacha hii inayompa nafasi nani?
Hakuna mashaka juu ya hilo. DPP.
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 Unanifahamu?
Lakini wapo watu
Nakumbuka haijawahi kutokea nchi hii.
umewatuhumu kwa majina.
Na ndio, yes.
Unataka uchunguzi gani ikiwa una uwezo wa kuwashtaki?
Amina, amina.
Unataka uchunguzi gani kwamba Aloyce Nyanda huyo amenidhuru, private prosecution ila nitaka naweza nikamshtaki Nyanda.
Kwanza nilikuwa sijamaliza jibu langu.
Karibu sana. Karibu sana.
Sababu ya pili.
Karibu sana.
Sababu ya pili nayo ni ya muhimu sana. Uchunguzi wa tukio kama hili, tukio kama la kwangu, ni uchunguzi mkubwa sana wa kijinai unaopaswa kufanywa na watu wenye ujuzi wa kuchunguza jinai za aina hiyo.
Ambao ni wakina nani?
Mapolisi.
Mapolisi ambao huwaamini.
Mapolisi. Ngoja, ngoja, ngoja. Twende taratibu. Twende taratibu. Nilichosema mimi ni kwamba kwa taarifa nilizonazo wahusika ni hawa, ambacho kilipaswa kifanyike na ambacho kinapaswa kifanyike ni hawa wenye utaalamu wa kuchunguza hizo tuhuma wafanye uchunguzi huo wa kijinai. Mheshimiwa Lissu amesema, na nimesema hadharani na nitasema na hapa. Mheshimiwa Lissu amesema wahusika, mtu aliyeongoza wale watu waliokuja kumshambulia ni Paul Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa nilizonazo zinaniambia hivyo. Na hizi taarifa nimezipata kwa vyanzo sio vidogo, sio vyanzo vya barabarani. Ukisikia kuna mtu alifukuzwa, alikuwa balozi hapo, akafukuzwa nchini ndani ya masaa 72. Na yeye ameniambia, yeye mwenyewe ameniambia hivi, aliyekuwa mkuu wa usalama wa taifa Kipilimba alipewa ubalozi wapi sijui, alikuwa anamfuatafuata sana baada ya mimi kuwa nimeshambuliwa, alifuatilia sana, na akaja akakutana naye mahali yule balozi akamwambia, ninafahamu Waliomshambulia Mheshimiwa Lissu, waliofanya huo mpango, angalau nafahamu aliosimamia. Akapewa masaa 72 kuondoka.
Okay, kwa mantiki hiyo na tuweke sawa hiyo kwa maana hiyo hadithi tuweke sawa.
Nimeambiwa na ngoja sio hadithi, nataka nikwambie sasa.
Tunaiweka hivyo kwa sababu ya okay.
Kwa hiyo vyanzo vyangu sio vidogo.
Najaribu kusema kwa nini nimeitumia lugha unaweza usielewe kwa nini nimetumia lugha kama hadithi.
Sasa ngoja nimalize, manake unataka unauliza maswali alafu hutaki nimalizie majibu.
Okay, malizia. Okay. Malizia. Nilikuwa nataka kuweka record sawa hapa kwa maana swali langu likae vizuri. Endelea.
Sasa huyu Makonda anayetuhumiwa hivyo, kumbuka alipigwa marufuku. Serikali ya Marekani imempiga marufuku kupata visa ya kuingia Marekani. Na sababu walizozitoa ni kwamba Makonda alijihusisha na matukio makubwa ya ukiukwaji wa haki za binadamu, basically ikiwemo mauaji, kunyang'anya watu uhai, haki ya kuishi. Na mimi nimeambiwa alishiriki. Unanifahamu? Alikuwepo Dodoma siku hiyo, ndio aliokuja na hao, na aliondoka nao. Ile njia ilikuwa cleared na watu wa usalama. Kwa walikuja kuniua, wakafanya walivyofanya, wakaruhusiwa kufanya nini? Kuondoka. Unanifahamu? Kitu muhimu, kabla sijashambuliwa, ile siku ya tarehe 7 Septemba 2017, kuna kitu kilikuwa kinafanyika Ikulu. Kamati mbili za bunge zilizochunguza masuala ya almasi na Tanzanite zilikuwa zinawasilisha taarifa yake bungeni, nani kwa rais wakati huo Magufuli. Magufuli alipopokea ile taarifa, nafikiri nyie ni mojawapo ya vyombo vilivyotangaza hilo tukio live. Kwenye hotuba yake Magufuli, basically masaa mawili kabla sijashambuliwa, alizungumza wale aliowaita wanaoipinga serikali wakati iko katika vita ya kiuchumi, na akasema hivi, anawaambia maaskari, nyie wanajeshi mnafahamu mtu anayeisaliti nchi wakati iko kwenye vita, na vita ya kiuchumi ni mbaya sana. Mtu wa aina hiyo, alitumia maneno ya Kiingereza. Magufuli alikuwa na Kiingereza kibaya kibaya sana, akasema does not deserve to survive, hastahili kuishi.
Asante sana.
Masaa mawili baadaye, ngoja tumalize, twende taratibu, nataka nimalize, maana hii habari sasa.
Mheshimiwa, pamoja na hiyo naelewa, pamoja ndio maana swali langu mara kwanza kwamba hakuna ubishi. Nilianza kwa kusema hivyo, hakuna ubishi kama ulishambuliwa na hakuna ubishi kwamba haukujeruhiwa. Hiyo hakuna ubishi.
Sizungumzi habari ya nini ya kwamba nilishambuliwa au sikushambuliwa.
Nasema hakuna.
Nachosema ni kwamba mazingira ya kushambuliwa kwangu yalikuwaje, ili ujue kwa nini haikuwezekana kuyafanya nini, kuyachunguza.
Ni sawa. Okay.
Rais amesema masaa mawili wanaompinga, na ukisoma ile hotuba yake, ukisikiliza unajua ananisema mimi, hasa yule mpiga kelele yule, tumemfuatilia mawasiliano yake.
Sawa. Pamoja, ndio maana swali langu lilianza mwanzo mapema kwamba pamoja na mazingira yote hayo ambayo yote tumeyasimulia, tumeyasikia, tumejua muda mrefu.
Sasa Yes.
Ndio maana leo mimi sikutaka kujua kwamba nani alisema nini juu ya kitu gani. Badala yake umesema sasa miaka yote hii tangu umeshambuliwa mpaka leo, ni habari hii umeisimulia hapo, umeisimulia pale, umeisema pale.
Yes. Yes. Yes.
Habari hii, swali langu, liko loophole ya kisheria ambayo umesema hujafanya vyote, sheria ipo, hauja.
Yes. Hakuna kwa sheria. Sikiliza, hujanisikiliza.
Okay, hii story nimekuelewa. Hii story itakoma lini?
Nasema itakoma
Itakoma lini kama sheria zipo zinakutaka ukajaribu, hujaenda kwa sababu mazingira unadhani sio rafiki.
swala sio kujaribu, swala sio kujaribu.
Sema rafiki. Itakoma lini hii hadithi?
Nasema aidha hujanisikia nilichokisema au hujaelewa nachokisema.
Nimekusikiza vizuri sana. Nimekusikiza vizuri. Nimekuelewa, nimekusikiza vizuri sana.
Nachosema ni kwamba actually nikisema kwa kifupi tu, kwenye sheria haiwezekani.
Yeah.
Hii malalamiko haya yatakoma lini?
Siku ambapo mazingira ya kisiasa yatabadilika na kuwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza hili.
Okay.
Haya yasipobadilika halitachunguzwa.
Naelekezwa na kuelewa.
Unanifahamu?
Tukomee hapo.
Yes.
Muda wangu sio rafiki sana, lakini wewe ulikuwa ni miongoni mwa walioanza mwanzo kabisa maridhiano au uliyakuta katikati?
Labda niseme ni swala linalohitaji ufafanuzi kidogo. Mazungumzo ya maridhiano haya yamekuja kuitwa maridhiano baada ya mwenyekiti kutoka gerezani. Ndio yakaitwa mazungumzo ya maridhiano. Lakini mazungumzo ya kitu gani kifanyike, tunaendaje mbele, yalianza wakati mwenyekiti akiwa gerezani. Unanifahamu? Tumeitwa sisi kwenye vikao Oktoba, kuanzia Agosti, Oktoba, Novemba 2021. Tumeitwa kwenye vikao TCD, tukaitwa kwenye baraza la vyama, tukaitwa kwenye mkutano fulani ulifanyika mkubwa Dodoma, tushiriki. Watu walikuwa wanataka Chadema ishiriki, na tulikataa kata kata. Tukasema hatuwezi tukashiriki kwenye vikao hivi mpaka mambo yafuatayo yashughulikiwe.
Nadokezwa nazo dakika karibu 5 hapa za kutoka.
Amina, huo ni muda wako. Sasa alipokuja rais Ubelgiji, mimi niko exile, niko uhamishoni. Alipokuja rais Februari 2022, tukazungumza. Nilimweleza hayo masharti. Niliandika hotuba kabisa. Nilienda kuzungumza naye, nilikuwa na rejea nilichokuwa nimekiandika. Nikamwambia haya unayoyataka hayawezekani bila haya masharti kutekelezwa kwanza.
Mwanzoni kabisa mwa maridhiano.
Hii ni Februari 2022. Februari 17. Na akaahidi kwamba atayashughulikia. Na nilisema siku hiyo hiyo jioni. Aliporudi nyumbani akayashughulikia. Hakuyashughulikia immediately, lakini mwezi Aprili akamfungulia mwenyekiti Mbowe. Na alipomfungulia mwenyekiti ndio yakaanza sasa vikao baada ya siku kadhaa, wiki kadhaa, mazungumzo yalianza mwezi wa 5 kama sikosei. Vikao rasmi. Unanifahamu? Kwa vikao vile vya maridhiano sasa vilivyobatizwa jina la maridhiano vikaanza mimi niko Ubelgiji. Mimi nimerudi nchini kutoka Ubelgiji mwezi wa kwanza Januari 2023 mwaka jana. Nimekuta yalishafanyika kwa zaidi ya miezi 8 au 9. Kwa hiyo katika vikao vyote vya maridhiano mimi nilihudhuria vikao vitatu.
Na dakika 3.
Nilihudhuria kikao cha kwanza. Nilipohudhuria cha pili nikasema hapa uongo, hapa ulaghai. Katika mazingira hayakuwa rahisi sana ndani ya chama, ndani ya chama. Lakini kasema nisiposema mimi, nani atakayesema? Nani atakayesema? Kwa nikasema wacha hili wacha hili bomu nijifunge mwenyewe. Nikazungumza Morogoro, nikazungumza Kibaigwa, nikazungumza wapi hadharani. Kuna uongo unaendelea hapa, si nini? Na baadaye walivyokuja kutugeuka sasa, walivyokuja kuleta majibu yao ya mwisho, wakasema hapana, katika kila tulichowapelekea, kila lililojadiliwa mwaka mzima.
Okay. Asante sana. Sasa nimesikiliza maana yake nitaka kujua ulikuwa sehemu ya maridhiano, umefafanua vyema sana.
Yes.
Lakini kama ulikuwa sehemu ya maridhiano, nimeona juzi tumemsikia Mheshimiwa Kinana akisema Kama hiki kitu hamkitambui pia, zile ruzuku of course mlizikataa kwa kuamini uchaguzi wa 2020 pia uliporwa, ukijumlishwa na wale wakina Halima na wenzake, mmechukua ruzuku. Sasa labda wanasema kama maliziano haya, hii ni sehemu ya, kwa sababu awali mliyakataa kabisa, leo mmepata ile ruzuku, mmepata. Kama mtaki maliziano, rudisheni ile hela.
Hatuwezi tukairudisha kwa sababu hatujakataa maridhiano, tumekataliwa. Unanifahamu?
Asante sana.
Hoja zetu zote zimekataliwa,
Kwa hiyo wakina Halima mnawatambua sasa, kwa sababu nikisoma hiki kitu kinasema kigezo kinachotumika ili chama kiweze kupata ruzuku ni kuangalia matokeo ya uchaguzi, kuona kama chama kimepata 5% ya kura ama kama chama kimeshinda nafasi ya ubunge na udiwani kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa namba 5 62.
hatuwatambui. Huyo aliyekufundisha hiyo sheria amekuingiza,
Kwenye tume hii ni nani ya tume? Hajanifundisha. Ni nani ya tume yenyewe?
ndio nasema kama tume wanasema hivyo, then wanapotosha watu, aidha hawajui sheria, ndio nasema aidha sawa, kama wametoa kwenye tume, kwenye tovuti ya tume, maana yake ni kwamba aidha hawajui sheria au wanapotosha watu makusudi.
Ni ya tume yenyewe. Ni ya tume yenyewe. Kwenye tume yenyewe. Kwenye tume yenyewe. Hii sio yangu mimi. Nimetoa kwenye nimetoa pale.
Utaratibu wa kupata ruzuku uko hivi,
Okay, sawa. Kwa maana nilikuwa nataka kukuonyesha chosi. Okay, fine. Kwa maana ya msajili wa vyama vya siasa wameandika hiki kitu. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Kama msajili wa vyama vya siasa fair enough, kama wamekuambia hivyo, ndio wameandika makosa, wame mislead au hawajui sheria.
Maana yake ni tovuti yao. Maana yake ndo hii. Tovuti.
Iko hivi katika ruzuku, hilo fungu, yes, hilo fungu la ruzuku, chama ambacho kimepata 5% ya kura zote halali za wabunge kinastahili ruzuku, na chama ambacho kimepata wabunge wa majimbo, sio kina Halima, sio hawa COVID-19.
Muda wangu umekimbia sana. Nakushukuru, tumalizie hicho.
Yeyo chama kikipata mbunge wa jimbo, sio pata mmoja, Aida Khenani,
Wametaja kabisa kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa.
nimesema wanapotosha watu kwa sababu hicho kifungu kinasema upate wabunge wa majimbo.
Kwa hii ruzuku nyinyi ni kutokana na nini?
Kwa hiyo ruzuku yetu inatokana na mbunge mmoja wa jimbo Aida Khenani, inatokana na sisi kupata 17%, takriban 17% ya kura zote halali za wabunge. Kwa haitokani na COVID-19.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba una mchango kwenye ile ruzuku.
Oh, absolutely. Mimi nilikuwa mgombea wa urais, kura zangu hazihesabiki.
Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu, nakushukuru sana. Mheshimiwa Lissu, nakushukuru sana.
Asante.
Nimefarijika kuwa na wewe.
Tunatakiwa tuendeleze huu mjadala.
Ninaona maana yako maswali ya msingi muda umekimbia, ikiwemo wakati mwingine haya mambo ni mazito kidogo.
Oh yes, oh yes.
Nilitaka kujadili pia baada ya maandamano yenu yale, sukari haijashuka. Baada ya maandamano yale, miswada ile ya sheria ile ambayo mlipinga imeendelea, imepita bila shaka. Mtaandamana mpaka lini ikiwa shughuli mnazoandamania bado vitu vinaendelea kwa vile?
Tutaandamana mpaka hizo bei zitakaposhuka na tutakapopata katiba mpya na mfumo mpya wa uchaguzi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu. Asante sana.
Karibu.
Ni Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimekuwa naye kwenye mahojiano haya leo, na tunawatakia kila la heri kwenye maandamano yenu kwa kweli, na kupigania kile nilichokiintroduce mwanzo, ni mtu anayepigania masuala ya haki. Niwatakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Alois Nyanda Mtozi, na kwa niaba ya wenzangu niwatakie usiku mwema. Shukrani sana. Aise.